Chifu Nzobane, uhali gani?
Mimi niko vizuri kabisa.
Njema kabisa.
Njema kabisa.
Tumeitazama game Rayon Sport wakikaribisha Young Africans. Young Africans walichokifanya ni kuonyesha kwamba wao hawatakiwi kualikwa kwenye shughuli yao. Maana nilianza kuona tetesi za kwamba watu wanahitaji kwamba Simba Day basi Yanga ikaribishwe pale, lakini Yanga wameenda kudhihirisha kwamba wao sio kukaribishwa kwenye sherehe, watakuharibia sherehe. Lakini kiufundi wewe umeitazamaje mechi ya Rayon Sport dhidi ya Young Africans?
Kimsingi nafikiri ni miongoni mwa mechi ambazo siku zote nimekuwa nikizungumza, mechi ambazo zinakuwa zipo kwa ajili ya walimu, na hasa ukizingatia kwamba tupo katika maandalizi ya msimu. Na by the way, kama nilivyozungumza, ilikuwa ni mechi ambayo kwa upande wa Rayon wao walikuwa wanataka wafanye sherehe yao kwa maana ya kuweza kufanya ufunguzi wa msimu unaokuja. Lakini kwa upande wa Yanga nafikiri hawana zaidi ya wiki mbili wakiwa wameanza mazoezi ya pamoja. Kwa hiyo mwalimu alichokuwa anakifanya, na ukizingatia mwalimu bado naye ni mpya kwenye klabu, na kuna baadhi ya nyota ambao wameongezeka wapya, takriban nyota karibia 8 mpaka 9 ukichukua wageni watano na wazawa. Kwa hiyo anachokifanya cha kwanza ni kuanza kumobilize timu yake na kuweza kuhakikisha kuweza kuona nani anaweza kuwa wapi na aingie na mgeni katika mwanzo wa ligi. Alichokifanya, alianza na kutengeneza muhimili wa timu, ingawaje nyota wengine ambao tumezoea kuwaona kwenye kikosi cha kwanza hawakuwepo. Kumbuka kuna nyota karibia 6 ambao wapo kwenye national team. Unazungumzia tu Dickson Job, unazungumzia Baka, unazungumzia Mohamed Hussein, unazungumzia Clement Mzize, unazungumzia Mudathir Yahya na Shehan Rashid. Hao wote wako katika majukumu ya national team, na miongoni mwa hao almost wachezaji 4 5 katika msimu uliopita walikuwa wanaanza kwenye kikosi cha kwanza moja kwa moja. Jana ukiangalia alikuwa ameanza na kikosi kwa sehemu kubwa kilikuwa kimecontain nyota ambao wana experience kwenye kikosi cha kwanza na nyota ambao walikuwa watumiki. Kwa mfano ukiangalia Diarra alikuwa kwenye kikosi cha kwanza msimu uliopita tunafahamu, lakini pia Israel Mwenda pamoja na Boka. Hawa wapo kwenye msimu uliopita na walikuwa ni regular hata kama wanakuwa hawana majeraha, pamoja na Max na Pacome.
Performance za mchezaji mmoja mmoja. Umewezaje kuona kiwango cha sajili ambazo ziliimbwa sana, Musa Bala Conte pamoja na Lassine Kouma ambaye yuko kwenye pressure kwa maana lile eneo ndilo ambalo ametoka Stephane Aziz Ki. Moja kwa moja naenda kumwangazia na Ecua Celestine. Wote kwa pamoja umeonaje performance yao ikiwa ni mechi ya kwanza wanavaa jezi za Young Africans?
Binafsi nimeona ni wachezaji ambao tunasema kwamba wana klasi ya hali ya juu, lakini form bado haijakuwa sawa. Kwa nini? Kwa sababu ya either ni mechi ya kwanza imeanza, na kama nilivyokuambia ndio wana siku karibia 8 za training, na obviously katika training hauwezi ukaanza tu na kuchezea mpira. Mara nyingi watu wanakuwa wanaanza na utimamu. Kwa sehemu kubwa walikuwa wanatumikiwa kiwa gym na sehemu ndogo ya kuweza kugusa mpira, lakini sio kutengeneza chemistry ya timu. Timu ikishakuwa tayari iko fiti kwa maana ya kiutimamu wa mwili, wakawa wameshalainika, ndio mwalimu anaanza kuunganisha baadhi ya maeneo. Kwa hiyo nilichokiona kwa maana ya uwezo wa mtu mmoja mmoja, ni wachezaji ambao wana deserve kuweza kusajiliwa na Yanga, wana ubora wa hali ya juu kwa maana ile exposure yao. Ukiangalia akili ambao wanakuwa wana akili akiwa na mpira, asipokuwa na mpira kuweza kujua majukumu yake, mpira upeleke wapi, na kipindi unaweza kuona even if hawajakaa muda mrefu Pacome akiwa ana part pamoja na Andy Boyle, lakini pia uweze kuona Celestine Ecua ambacho alikuwa anakifanya. Kama ingekuwa mwamuzi yuko makini, pengine angeweza kuofa penalti mbili au unaona katika mchezo jana, lakini pia kama angeweza kuweza kuwa amepati vizuri na Andy Boyle, pengine angeweza kuassist magoli mawili. Kwa hiyo ni watu ambao wana uwezo wa hali ya juu, tulivu. Kwa upande wa Doumbia nimeweza muona ni mtu ambaye ana akili kubwa sana ya mpira, akili kubwa na utulivu wa hali ya juu kiasi kwamba wakati wote anaweza kufanya jambo lolote katika eneo lolote. Kwa binafsi nafikiri ni usajili ambao umelipa mapema kabisa, na nafikiri baada ya wiki mbili tatu tutakwenda kuona kasi inaongezeka, lakini pia kuweza kufahamiana, kuweza kucheza katika mifumo na kuweza kutumiana katika maeneo yao.
Yes, kuna swali la kizushi hapa ambalo unaweza ukaitolea ufafanuzi kidogo. Tayari kuna minong'ono kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kuna wale ambao wanatilia shaka kwamba bwana mwalimu atafika kweli Krismasi. Kwa upande wako, najua hili swali limekaa kizushi sana, lakini kwa namna ambavyo umeziona mbinu za mwalimu, unaona anaenda kupita mule mule walipopita watangulizi wake?
Uzuri wa Yanga walichokifanya hiki nimekuwa nikiongea kila siku. Yanga hawamleti mwalimu Kuja kuintroduce kitu kipya. Yanga tayari wana skeleton, Yanga tayari wana structure, wana mfumo ambao wamekuwa wakiutumia kwenye kucheza. Wanaleta mwalimu kuja kuongezea vitu, yani kuja kuunganisha kwenye kile ambacho wanacho. Hawaji kuanza upya. System yao ya uchezaji ni ile ile ambayo iko miaka toka ameanza Mwalimu Nabi mpaka sasa wamefanikiwa kuweza ku maintain structure kiuchezaji na mfumo wao. Kwa hiyo anapokuja mwalimu ni rahisi kuweza kukopi kwa sababu aji kuanza upya. Ndio maana ukiangalia hata kundi lao halijaathirika sana. Kwa hiyo nikiangalia jana kwa ambacho nimekiona, aggressive wachezaji, uwezo wa kuwa na mpira, kusipokuwa na mpira, nimeona atakwenda kupata mafanikio. Ni miongoni mwa walimu ambao atafanikiwa kwa haraka, na hao ambao wanazungumzia Christmas ni maneno ya kawaida ambayo tumezoea kuiona, lakini sioni kwa sababu mpaka saizi kwa level tu ya siku 10 kwenye kile ambacho nimekiona jana, sidhani kama kwa timu ambayo Tanzania inaweza ikawasumbua. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia hao Rano unaozungumzia wameanza mazoezi takriban mwezi uliopita na wamecheza mechi nyingi sana za kirafiki. Ni timu ambayo imekaa na imeelewana kwa muda mrefu na ipo tayari kwa mashindano, lakini jana umeweza kuona ambapo walikuwa wanaweza kubi contend na Yanga, na Yanga walikuwa wanafanya wanachokihitaji kwa wakati wote. Kwa hiyo kwa level ya Lyon ile, lakini imeweza kucheza na Yanga ambazo zimeingia katika system tatu tofauti, maana yake mwalimu ameweza kufanikiwa kuweza kuendeleza kikosi chake, na ninaamini atakwenda kusumbua kama sio kwenda kufanya vizuri katika mambo mengi ambayo anakwenda kushiriki.
Chief, nimeona watu wengi wakiwa wanamtaja Pacome Zouzoua tangu kumalizia kwa msimu uliopita kwamba ni moja kati ya wachezaji ambao wameonyesha kiwango kikubwa sana, na kwa energy aliyoitumia msimu uliomalizika, kuna ambao wanatazamia kwamba pengine msimu unaofuata ataflop, kwa maana alitumia nguvu nyingi sana, alijikamua sana msimu ulioisha. Tayari tumeshaanza kuona ameanza na goli na performance ya kiwango cha juu. Tutarajie kipi? Grafu kuendelea kupanda au lisemwalo lipo, au kama alipo linakuja?
Unajua utofauti wa Pacome na wachezaji wengine sio tu kwenye talents au kipaji ambacho anacho. Pacome anapenda sana mazoezi. Na yani apart from mazoezi ya timu anafanya individual exercise ambayo kimsingi anafanya vizuri, na nafikiri kama kuna watu ambao wanatakiwa waweze kusifiwa pia ni Dezel ambaye amekuwa akifanya kazi kubwa sana. Watu hawamzungumzi, lakini ni jamaa ambaye nafikiri kwenye tunasema hizi individual training, hizi training za mtu mmoja mmoja anafanya vizuri sana, kwa sababu Pacome ukiangalia ile energy ambayo alionayo, kasi ile, unaona ni kitu ambacho anakipata sana kwa Dezel. Kwa hiyo apart from mazoezi ya timu, manake mwenyewe anajiongezea kitu. Sasa unajua uwezo alionao Pacome, alikuwa na uwezo hata wa kutofanya mazoezi makubwa, lakini kwa ubora alionao bado ungeweza kumuona. Kwa hiyo ameamua kujipambanua kwamba yeye ni mchezaji namna gani. Kinachokiona anatamani kuwa miongoni mwa wafalme wa klabu ya Yanga. Ndio ninachokiona, kwa sababu kuna wakati anafanya vitu vya ziada ili kutengeneza utambulisho na kuweza kucement yeye ni nani. Na hiyo ni karakta nzuri kwa mchezaji. Yaani anatamani asitokee nyota mwingine yoyote ambaye atakuwa anazungumzika, lakini kwa maslahi ya klabu. Unaona kuna wakati mwingine anaweza kurisk katika mazingira ambayo kila mtu anaweza kushangaa. Kwa hiyo binafsi nafikiri simuoni akienda kuchiteleka, kwa sababu anachokifanya kuna sehemu anakirudisha. Kwa maana yale mazoezi anayofanya ndio mtaji. Mpira ni mchezo wa mazoezi. Ukiwa uko fiti tu utafanya, utafanya na utafanya tena. Kwa hiyo ninachokiona ni kwamba simuoni akipungua sana, muona akizidi kuimarika na kuweza kuwa imara zaidi na kuongeza vitu vingi, kwa sababu unapokuwa uko fiti kuna vitu vingine ambavyo hata hujui kuvifanya unavifanya. Kwa wale ambao wamecheza mpira wanaweza wakanielewa. Yaani ukiwa fiti, kwa maana mwili wako umekaa vizuri, una mazoezi, kuna mambo mengine unaweza ukaamua kutaka kuyafanya, akili ikakwambia uyafanye ambayo haukuweza kuwahi kufikiri kuyafanya. Ukiwa hauko fiti, huwezi kutamani kupiga tiktaka. Never. Yaani hapo wewe Diego hapo na mwili wako tiktaka huwezi kupiga yani. Yaani hata mpira uje tiktaka, kwa sababu akili inakwambia kwamba ambacho unakwenda kukipata ni kwenda kuvunja kiuno. Inakwambia akili. Lakini ukiwa mwepesi, ukiwa fit, hata kama ulikuwa hujawahi kupiga, sawa, utaweza kupiga. Ukiwa Diego uko fit, hata vijana ndio maana goli ambayo amefunga and Boyle. Kama hajafunga ile goli, alipiga vibaskeli. Diego vile sasa huwezi kupiga. Uweza kukuta anapeka mguu kwanza wa pili chini kwa sababu ya hali ulionayo. Kwa hiyo nafikiri fitness ndio inampa kujiamini, fitness ndio inampa kuweza kuriski na kufanya mambo mengine ambayo katika hali ya kawaida huwezi kuyafanya. Jana ukiangalia kama jana ndio miongoni mwa wachezaji ambao amecheza kwenye eneo kubwa la kiwanja. Alianzia kushoto, akarudi kulia, akashuka chini, na kote ambako ulikuwa ukimuona kila akipewa mpira ni kama anaanza upya. Kwa hiyo ana Ana ubora na utimamu wa hali ya juu, kitu ambacho kitapelekea kuweza kuwa msaada kwake yeye mwenyewe, lakini pia itakuwa ni msaada hata kwa jezi aliyoichagua, sababu anajua watu wengi wa Yanga baada ya kuondoka Aziz, pengine walijua kwamba Yanga itakuwa imekosa mtu ambaye anaweza kwenda kuwa ndio mkombozi wao au wakili wao, lakini kwa kile ambacho nimekiona jana, anaweza kwenda kuchukua na kwenda kuzima na kufanya watu waweze kumsahau Azizi mapema sana sana. Kwa hiyo binafsi nimeona akiwa akiimarika. Kwa hiyo msimu huu tutegemee kumuona akiwa katika ubora wa hali ya juu na hasa katika kuweza kuisaidia timu kupata matokeo, kama sio kutengeneza jina lake liweze kukumbuka wakati wote.
Bado anasalia kwa mchezaji bora MVP.
Na nafikiri kama tukizungumza mpira, unajua vitu viko hivi, ni kama mambo tu ya hizi renki za mpira. Unajua? Ni kama renki za mpira. Leo unaambiwa Simba namba 5, afu Pyramid namba ngapi? Sio namba 6, namba 7. Ndio mpira uko hivyo. Yaani bingwa wa Afrika yuko nyuma. Kwa hiyo wakati mwingine ni hivi, ni criteria ambazo wanapanga watu. Kwa hiyo wanachokipanga watu sawa, tumeshashuhudia kwa kipindi kadhaa Cristiano Ronaldo anakosa Ballon d'Or mpaka watu wanashangaa. Kwa hiyo ni kawaida. Anapewa Ballon d'Or juzi Rodri anapewa, watu walikuwa wanafikiri pengine atapewa Neymar, lakini watu wameamua. Kwa hiyo binadamu ndio wanaoamua. Lakini maamuzi yao wakati mwingine yanakuwa ya reflect na uhalisia ulivyo. Wewe ukiambiwa Rodri, ukiambiwa na Vinicius, automatically utajua Vinicius alideserve kuwa mchezaji bora kuchukua Ballon d'Or. Lakini wenye Ballon d'Or wameamua kumpa nani? Rodri. Kwa nafikiri kwa upande wa MVP alina uswala, alina ubishi. MVP wa wapenda soka na wadau ni Pacome. Hasa kama watu watakuja na jambo lingine, hiyo itakuwa ni wao na utaratibu wao, na hatuwezi kuwapinga kwa sababu wao ndio wanaoandaa kwa vigezo vyao.
Shukrani sana.
Karibu tena.
Asante.
Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.